Kwa jina naitwa Marcelina Mkini, mwenyekiti wa UWT wilaya Mufindi. Sisi katika wiki ile ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, leo tumekuja hapa kwa tarehe 3 kwenye shule hii ya sekondari ya Changarawe kwa ajili ya kuleta elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu wa form 1. Tumeweza kuongea nao vizuri na tukawa na mtoa mada ya ukatili wa kijinsia ametoa vizuri, watoto wamemwelewa, wameuliza maswali na pia watoto wamefurahi sana baada ya kupata mazawadi kutoka kwa UWT wilaya Mufindi, taulo za kike. Kwa kweli wameshukuru mno. Hii ni vizuri kwa sababu tunaleta elimu ambayo itawafanya watoto wajiimarishe zaidi kwenye masomo na wasipate ukatili, wajitambue wanapokatiliwa, hapa nakatiliwa, apeleke mahali panapohusika kwa ajili ya hilo alilotendewa.
Kwa majina anaitwa Mary Haule, mkaguzi wa polisi, mkuu wa dawati la jinsia na watoto, polisi wilaya Mufindi. Katika kuendeleza maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, leo tumekuja shule ya sekondari Changarawe nikiongozana na Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Mufindi, viongozi akiwa mwenyekiti, katibu na wajumbe na waheshimiwa madiwani. Tumepata nafasi ya kuongea na wanafunzi wa kidato cha kwanza, lakini zaidi sisi kama dawati tulijikita sana katika kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia na watoto. Watoto walipokea vyema na mwitikio tumeuona, kwa sababu watoto wameshawishika kuuliza maswali mengi, lakini kama ilivyo desturi ya kuwa tukiongea na watoto sisi kama dawati huwa tunawapa watoto nafasi ya ambao hawezi kujieleza kuandika. Tumeona matokeo chanya, watoto wameandika, na mimi kama mkuu wa dawati nitafuatilia na kuhakikisha hawa waliotenda ukatili huo kwa hawa watoto walioorodheshwa na hawa watoto wa shule hii wanakamatwa na sheria inashika mkondo wake.
Kuwakumbuka watoto kama hao ambao ni yatima ni jambo la muhimu sana kwetu, kwa sababu sisi hatuelewi kwa nini mpaka leo tupo tunaishi, Mungu ametuacha tufanye nini? Kumbe sasa natambua kwamba Mungu anatupa siku tuendelee kuishi ili tuangalie, tuwalee watoto kama hawa. Na mimi nitazidi kuhamasisha. Kesho tuna siku ya wanawake pale Ikongosi, nitawaambia wahusika pale wanawake wenzangu kwamba jamani, kuna watoto yatima wako kwenye mtaa hapa Yerusalemu, waje wawaone watoto wakipata nafasi na wakisukumwa na mioyo yao, kwa sababu kazi kama hii yahitaji wito. Usipokuwa na wito na msukumo kwenye moyo huwezi kufanya. Kwa kweli mimi kama mwenyekiti wake Rozi wa UWT wilaya Mufindi nampongeza sana Rozi kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye kituo hiki. Kwa kweli ni kazi kubwa zaidi ya kazi ambayo anafanya kwenye jamii yake nyumbani pake, kwa sababu hapa ameweka watumishi watatu, anawalipa kila mwezi, wanaofanya huduma ya kufua, huduma ya kuhakikisha watoto hao wanakuwa wasafi, wanakula vizuri. Kwa kweli Mungu ambariki sana, anafanya mambo makubwa sana. Dr. Profesa Nyongole Obadia nampongeza sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya leo, na pia nampongeza kwa moyo wa huruma ambao ameufanya leo. Maana ni asubuhi tu nampigia namwambia dokta, nina safari kidogo ya kwenda kuwaona watoto Yerusalemu. Akaniambia lazima na mimi nifanye kitu. Amefanya kitu kikubwa kilichofanya tununue vitu vingi vya kutosha kuwaletea watoto hawa.
Sisi kama UWT au Umoja wa Wanawake wilaya Mufindi, kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo ni Machi 8, tuliona kwamba tuje kutembelea kituo hiko cha watoto yatima ambao ni kipo iko vituo kipo mission ambacho kinalea watoto yatima, lakini pamoja na kwamba kipo mission, lakini watoto wanalelewa kupitia misaada mbalimbali ya wadau mbalimbali. Kwa hiyo sisi tukiwa kama UWT tuliona kwa kuwa ni wazazi tuje kuwatembelea leo na tuweze kutoa msaada kidogo kwa watoto wetu ili waweze kuendelea na masomo vizuri, lakini pia waweze kupata mahitaji yale muhimu ambayo wanastahili kupata wakiwa kama watoto.
Naitwa Sister Dativa Msimu. Nipo katika kituo hiki kinachoitwa kituo cha watoto yatima Familia ya Upendo Yerusalemu kilichopo Mafinga. Na katika kituo hiki nina watoto wapatao 23. Wengine kati yao wapo sekondari Na wengine wapo shule ya msingi, ambao 18 wapo shule ya msingi na mmoja wapo ameshamaliza, lakini watoto wanne wapo sekondari katika shule ya sekondari Changarawe. Tunasema asante sana, na vile tunaendelea kuwashukuru na wengine ambao wanaendelea kuja kama hivi leo walivyoweza kuja. Tunasema Mungu awabariki na endelee kuwabariki zaidi hawa madiwani na watu wengine wote wale. Tunasema asante sana.